Games. Kabla Devi uongelee, manake najua the entire week you spent in Thika going to see the national term 2 secondary school games. Frank, ukiangalia hizi finals, timu gani ambayo ilikufurahisha sana? Which team impressed you the most at the finals?
Hey, manake Kakamega juu walishinda, lakini walikuwa na game nzuri kupiga ile siku nilikuwa nafuatilia kwa mtandao polepole, na watu wanasema nini, mashabiki kujitokeza.
Juu walishinda. Ehe. Ulienda Thika? Kwa mtandao.
Najua watu wametoka kule Kakamega, mtu anang'ang'ana kuja ashabikie timu yake na
Na pengine mbona unafikiria mashabiki walikuwa wengi hivyo kuliko games za local games?
Unajua hii ni natural football. Hakuna ubashiri wowote, hakuna wale tuseme tu huyu amenunua shule fulani ipigwe, shule fulani ishinde. Hii ni natural football na hapo kuna pure talent. Ndio maana unaona mtu ametoka kule nyumbani kule Ingo, Kakamega, mtu ametoka Busia, mtu ametoka Kitale kuja kushabikia timu yake nyumbani, na pia na wachezaji ambao
You don't feel like it's ownership, like, this is the school I went through, this is the school that I'm supporting. So if they're in the finals, why should I not go out and support them? Do you feel like it's more of ownership rather than even the natural talent that is there on the ground?
Kabisa, wengi wao ukiangalia tu wachezaji ambao wanachezea timu ile ni wachezaji ambao wanatoka ya area fulani. Kwa mfano tuseme Kitale. Wanafunzi wengi wa Kitale wametoka maeneo ya Kitale. Sasa mimi kama mzazi, mimi kama ndugu yake ama sistaki
Ama former student.
lazima nikuje nione huyu anacheza namna gani, na pia wengi wao wanakuja kuangalia iwapo atacheza vizuri. Kuna wale tuseme scouts wanakuja kuangalia talent. Angalia Kibet kutumia tu hii michuano ya shule amefika kule Spain, anafanya kazi nzuri sana, ndipo unapata kwamba mashabiki wengi wanajitokeza kuangalia mechi hii.
Devi, ulikuwa Thika na niko sure uliangalia pale. Tuanzie kwanza na facilities because game ilikuwa M-Pesa Foundation. Were you impressed?
Unaona vinye nimeanza.
Ehe.
Nahisi kwamba mwaka jana M-Pesa Foundation Academy walikuwa na pambana sana wapate kuandaa michuano ya Afrika Mashariki, ukanda ule wa Afrika Mashariki. Na nilivyofika pale ndio nilijua sahihi kwamba walikuwa sahihi, manake wana viwanja vyote na kando na kuwa na viwanja vyote pia wana viwanja vya akiba ambavyo vinaweza hasa badilika kufit mchezo wote ambao hauna eneo la kucheza. Tuzungumzie raga, wana viwanja viwili vya raga. Tuzungumzie soka, wana zaidi ya viwanja viwili. Tuzungumzie mchezo wa lawn tennis, wana viwanja hasa vya ndani ambavyo mashabiki hawaingii ndani, wanatizama na nje wakiwa wamezuiwa na lile ua ambalo lipo pale nyuma. Wana hasa kama ni swimming, wana eneo ambalo ni nzuri na la ndani, bwawa lile la kuogelea. Lakini pia tuzungumzie maeneo ambayo hawa wanafunzi wanaweza tumia. Manake unajua kando na viwanja pia wanasema kwamba zile facilities zingine tuseme kama vyoo, maeneo ya kulala, maeneo ya kulia, lakini pia maeneo ambayo jua likiwa jingi zaidi watu wanaweza piga pale hema ama jikinga.
Jikinga.
Ni hasa miundombinu, wamewekeza zaidi katika miundombinu, na hii inakuambia kwamba ni shule ambayo kando na pale darasani wamewekeza zaidi katika hasa pale michezo.
Ehe. Na michezo ilikuwaje sasa? Tuongelee finali.
Binafsi nianze na swali ambalo ulianza naye Kipruto.
Kakamega na Yala. Ehe.
Timu ambayo mimi binafsi ilinipendeza zaidi si mabingwa, si nafasi ya pili, si nafasi ya tatu, ni nafasi ya nne. Shule inaitwa Takaba Mixed Secondary School.
Inatokea wapi?
Natokea kaskazini mashariki mwa nchi na ni shule kutoka kaunti ya Mandera. Ilikuwa mara yao ya kwanza kufuzu katika hatua hii ya kitaifa na ilikuwa mara yao ya kwanza kuenda zaidi ya hatua ya makundi, kuenda zaidi ya hatua ya robo fainali na wakafika nusu fainali na wakaingia katika mechi ya mchujo wa kusaka nafasi ya tatu, wakapoteza dhidi ya Menengai.
Finali.
Hatua ya hasa ya makundi waliwababatiza wapinzani wengi, shule kubwa ambazo ungetaja, ukiwataja tu wapinzani wanatetemeka. Zungumzia shule kama the Green Commandos Kakamega, waliwahangaisha zaidi, lakini pia zungumzia mechi yao ya third place playoff.
Takaba ndio ile I saw a video doing rounds on social media where the head teacher was telling them, you are in front of the goal, shoot, waacha kuchenga chenga, piga ball.
Wacha kuchenga chenga. Wewe si umeona goli? Wewe toa shuti. Mengine tutazungumza baadaye kwamba umefunga ama haujafunga. Kwa hivyo mimi binafsi nahisi kwamba nakumbuka ni mixed day. Hawa ni wanafunzi ambao baada ya Siku nzima kutwa bana wanarejea kwao, hujui wanaenda kufanya nini, hujui wanajihusisha na nini, hujui changamoto ambazo wanapambana nazo nyumbani ni gani. Alafu zungumza mazingira magumu ambayo shule hiyo ipo katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, kaunti ya Mandera. Kwa hivyo nahisi kwamba ni timu ambayo ilikuja humu ndani ikaweka kando changamoto na kusema kwamba sisi tumekuja tu tucheze na tushinde. Na mwisho wa siku walifika katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hivyo ni timu ambayo ilinipendeza zaidi. Haya, nizungumzie mabingwa.
Na mabingwa?
Tuanzie mabingwa. Nahisi kwamba Kakamega wamekuwa katika giza totoro la kukosa taji kwa miaka 7. Na hii miaka 7 uliona jinsi hasa wale alumni walivyozungumza hapo jana, walivyokuwa na bashasha kweli kweli, wakiongozwa na mmoja wa wariri wetu ambaye ni Patrick Injendi, ambaye kila saa alikuwa anakuambia kwamba umeona. Kwa hivyo nahisi kwamba talanta nyingi zilikuwa katika timu hii ya Kakamega School. Nizungumzie baadhi ya wachezaji ambao walijitokeza katika timu hiyo.
Karibu useme Homeboys.
Ni mchezaji kama vile Odhiambo. Odhiambo ni baadhi ya wachezaji ambao utazungumzia madefender ambao siku za hivi karibuni Robinson naweza kuhakikishia bila kupepesa jicho lolote kwamba ni mchezaji ambaye atacheza katika soka la kulipwa Ulaya. Na ukiangalia jinsi ball handling yake, awareness yake, jinsi anavyo handle ball, utajua kwamba huyu amefika viwango vya professional football. Sasa hivi alimaliza hiyo finali na siku iliyofuata ambayo ni Ijumaa ya leo aliingia kwenye pipa ndege zake Marekani. Ameshasajiliwa na baadhi ya akademia kutoka kule Marekani, lakini Canada kunradhi. Lakini kando na huyo kulikuwepo na mchezaji ambaye anaitwa Ombati. Baadhi ya wachezaji ambao kocha alikuwa anawaweka kwenye benchi, anaanzisha kwenye benchi kama wachezaji wa akiba ambao mwisho wa siku walikuwa wanaingia ndani dhidi ya Menengai katika mechi waliotoa ushindi. Aliingia katika kama mchezaji wa akiba akaangaisha zaidi na kuzalisha bao la ushindi. Dhidi ya St Mary's Yala alikuwa baadhi ya wachezaji ambao kwenye wing yake alikuwa anaangaisha na mwisho wa siku anarejea nyuma, anapanda mbele, anarudi kati na kutoa zile nafasi. Kwa hivyo nahisi kwamba ni timu ambayo ilikuwa imejipanga zaidi, lakini pia Kakamega walituonyesha kwamba mwisho wa kitu si mwisho wake kabisa. Tulikuwa tumejua kwamba masuala ya Kakamega mbona yameisha baada ya mwalimu mkuu Minishi bwana kuondoka, ambaye amekuwa nguzo kuu ya Kakamega kuwa na ule msururu wa kuwa na wachezaji wazuri, kutoa wachezaji ambao wana haiba nzuri zaidi kama vile Marcelo ambaye sasa hivi anacheza soka lake Ulaya. Lakini sasa hivi wametuonyesha kwamba unaweza buni kikosi chako na urejee zaidi katika kutesa katika himaya hii ya soka. Lakini pia kando na Kakamega nizungumzie soka ya wasichana. Nyakach, wengi walikuwa wanawapigia upato kutoa ushindi, lakini pakubwa nahisi kwamba walilegea katika safu yao ya mashambulizi, lakini pia hawakujitahidi kupiga penalti.
Majobo.
Nikizungumza na kocha wa St Joseph's Kitale aliniambia kwamba kando na kupiga kufanya mazoezi kwa asilimia 60, asilimia 44 walikuwa wanapanga kupiga tu penalti.
Kwa ni penalty.
Wewe ulimsikiza kwamba walikuwa wao wakimaliza mazoezi wanaanza kupiga penalti, na yale ndio yalikuwa matunda.
Frank, the biggest question yenye watu huwa wanauliza ni hawa vijana tumewaona wamecheza vizuri hivi, lakini miaka 2-3 kutoka hapa hutawaona wakicheza kwenye league. Hizi talanta zinaenda wapi?
Ukiangalia sasa ni muhula wangapi? Wa pili wa mashindano haya. Mashindano haya itarejea mwaka ujao pia. Kutoka hapa hadi mwaka ujao ni takriban miezi ngapi? Tuseme karibu mwaka tena.
Tuko na kabla ya finali zingine kuandaliwa.
Wacheze kabla ya finali zingine kama hiyo. Pia tuangalie wanakosa watu ambao wanaweza kuwashika mkono. Na pia wengi wao hawana, tuseme nini, wengi wao wanashiriki katika kama shule ya kutwa kule vijijini. Hakuna mtu ambaye anaangalia vizuri ili wapate nafasi ya kuweza kushiriki. Alafu kuna kitu kuna ambaye alikuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba, alikuwa ameleta inaitwa Talanta. Unajua kama angekuwa bado yupo, wachezaji wengi hapa wangepata nafasi kwenda kushiriki katika akademia kule barani Ulaya, lakini kwa sasa hamna ile tuseme, hakuna opportunities ya kwenda kule nje.
Wangepata nafasi. There are no opportunities.
Unapata kwamba talanta hizo zinapotea, na sasa wengi watakuwa wakirejea nyumbani kushiriki ligi za kule nyumbani, michuano za kirafiki, upate zile mashindano vile tournament ya wanasiasa tofauti tofauti kwa sasa ya Disemba.
Tunasema village tournament za December.
Na hivyo ninapotea, lakini wangepata watu kushika mkono ama akademia tofauti tofauti nchini Kenya, wangekuwa kwa mbali.
Haya, Tusonge mbele. Let's move away from school games. Now, the CAF draw was done yesterday, and Gor Mahia will be meeting Pyramids. Frank.